Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna tibaha wa arina batila batila warzuqna ijtinaba fa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa yudhill mushrika wal mushrikina fil alamin innaka hamidum majid birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amin. Baba yetu uliye mbinguni,
Utuopoe maovuni. Amina.
atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu mwema, Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Tazama, kuanzia asubuhi Baba umetulinda na umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya kutukuza wewe Mungu wetu. Baba, sio kwa akili zetu Baba, bali ni mapenzi yako yatimizwe. Mungu, naomba mahali hapa ukaweze kuweka ulinzi wako Mfalme, isiwepo nguvu yoyote ya adui shetani inayoweza kujiinua na kuweza kuleta mfarakano mahali hapa. Ninakwenda kuamuru kila nguvu zote za adui zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai.
Haya, mwalimu mwenyekiti, naomba kitu kimoja kwanza. La, tushauriane mimi na wewe.
Mataifa mpo? Haya, korokocho. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu.
Wa milele
Mwana kondoo ameshinda.
tumfuate.
Haleluya.
Amina.
Mada ya leo, majini ni dini gani? Mashetani dini gani? Mapepo dini gani? Nimetaja makundi matatu. Unaweza ukafikiri kwamba makundi hayo matatu yako makundi matatu, lakini kumbe ni kundi moja. Kuna jambo ambalo linaloleta shida hapa duniani baina ya Wakristo na Waislamu. Utaona Mkristo anaweza kama amepanga nyumba ya Muislamu, anaambiwa kwamba katika nyumba hii unapotaka kwenda chooni upige hodi, usipopiga hodi shauri yako. Mtu anajiuliza, chooni nipige hodi, kuna nani? Sasa kwa wewe Mkristo ambaye huelewi, basi unafikiri tu pengine kuna malaika au nini, lakini wenyewe Waislamu wanaelewa. Ama unakaa nyumba ya Muislamu, unasikia mtu anakuambia usitaki maombi humu ndani. Wewe unapiga maombi pa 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 pa, bariki, takasa ta, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asubuhi nakwambia ndugu yangu, hama nyumba yangu. Kwa nini? Mbona kodi nimelipa? Ulikuwa hamjui. Ni siku nzuri leo pate kuelewa majini ni dini gani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Majini ndiyo mashetani.
Ndio mapepo. Sisi Wakristo, Mungu wetu ametupa maagizo moja kwa moja, hakuna kushirikiana na majini, sababu ni viumbe ambavyo havistahiki kabisa kuweza kuishi na wanadamu na kukaa na wanadamu. Majini. Somea Walawi 17:7.
17 mstari wa 7 inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Asante. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka anasema hakuna kutoa tena sadaka kwa majini wala kufanya uasherati nao. Juzi tulimsikia hapa Mwinjilisti Teresia alipokuwa kwenye Uislamu, alipoambiwa na shekhe kule Arusha kwamba anatakiwa aolewe na jini, yaani awe na mume wake wa kawaida halafu aolewe na jini. Yaani majini ni viumbe tu ambavyo viko safi kwa upande wa Waislamu. Hapo tunawapongeza. Lakini kwetu sisi Wakristo, majini sio viumbe ambavyo vinastahiki kuweza kukaa na binadamu. Maana yake majini ni mapepo. Wanatokea wapi hawa? Petro wa pili 2:4. Some kwanza hapo.
Petro wa pili 2:4. Waraka wa Mtume Paulo kwa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije ile hukumu.
Asante. Majini au mashetani au mapepo asili yake ni malaika walioasi mbele za Mungu, wakafukuzwa mbele za Mungu, hawahitajiki kuweza kukutanika na binadamu, wakatupwa chini ardhini. Asili ya majini ni malaika walioasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pia Biblia yetu inatueleza nini? Isaya 13. Tuangalie majini yanakaa wapi? Isaya 13 mstari ule wa 20 mpaka 21.
Isaya sura ya 13 tunaanza mstari wa 19. Na Babeli huo utukufu wa ufalme na uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza. Hautakaliwa na watu kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake kizazi hata kizazi. Mwarabu atapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko.
Sasa kumbe kwenye mapango ndio maeneo ambapo yanakokaa hayo majini. Na anasema Biblia kwenye Isaya, Mwarabu hatapiga hema yake huko. Mungu amekataza Mwarabu asiende kwenye pango. Kwa nini? Kuna mahayawani huko, kuna majini huko kwenye pango. Kama Biblia yangu na Wakristo wote katika Isaya 13 inasema Mwarabu hatapiga kambi kwenye pango, kwa sababu kwenye mapango kuna majini. Tunamwona mtume wa Waislamu ni Mwarabu Muhammad, akaenda kwenye pango. Waislamu wote ni mashahidi. Kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa ule wa 16. Hebu somee pale alipokwenda kwenye pango.
Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 16. Ukurasa wa 16 nasema, hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 17 Jumatatu, katika mwaka 40 unusu wa umri wake, Mtume alimuona mtu kasimama mbele yake bila ya kumuona katokea wapi.
Anza hapo juu alipokuwa na umri wa miaka 30 na
Na 8.
ili uone kwamba kuna pango.
Hata ilipotimia miaka 38 hakuweza tena kustahimili kuona zile ibada za masanamu na tabia mbovu ambazo walikuwa nazo wenziwe. Ilivyokuwa hana la kufanya katika kuyazuia yale, alifanya shauri kuuacha mji wa Maka na kwenda maporini kukaa. Akapata pango zuri katika Jabari Hira.
Asante. Isaya inasema kwenye mapango wanakaa majini. Muhammad akatoka akauacha mji akaenda kwenye mapango kwenda kuyatafuta. Kaingia kwenye mapango akakutana nayo. Kitabu cha Wakeze Mtume ukurasa ule wa 12. Somea.
Wakeze Mtume ukurasa wa 12. Ukurasa wa 12. Inasema ukurasa wa 12. Basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderema na kuweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Bibi Khadija pale.
Asante, inatosha. Imeonyesha kwamba Muhammad alipotoka kwenye pango, aliporudi nyumbani akamwambia mkewe Bibi Hadija, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kayapata wapi ya kumchezea? Pangoni. Enda kuyatafuta mwenyewe, kenda kuyavaa maskani ya majini. Yamekaenda kule akamvaa. Baada ya kuyavaa hayo majini, Qurani inasema nini? Sura ya 72 inaitwa sura Jini.
Sura ya 72 sura Jini inasema, sema Muhammad, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu na inaongoza katika uongofu, nasi tumeamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu.
Asante. Huu ni ushahidi tosha kwamba majini yakasikia Qurani halafu yakasilimu yakawa Waislamu. Hapa hatuwezi kwenda mbali, wala haina haja kwenda chuo kikuu. Tayari kwa ushahidi huu unaonyesha wazi kwamba majini dini yao ni ya Kiislamu, wanasali nayo. Nini kilitokea? Msomaji, kitabu kinachoitwa Asili ya Majini, ukurasa wa 20.
Nipo
Muhammad alifanya kitu gani?
Asili ya Majini ukurasa wa 20. Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kuwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyeweza kumsilimisha shetani akawa Muislamu.
Endelea.
Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto na wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu.
Asante. Huu ni ushahidi tosha. Sasa kwa nini tuende mbali ndugu zangu? Muhammad anasilimisha shetani, yaani anamsilimisha jini, anakuwa Muislamu. Waislamu mlioko hapa ni neema ya kipekee, mko hamjui hayo, mfunguke masikio. Ni neema ya kipekee hapa Sumbawanga, mko hamjui hayo. Kama maulama wengine wanafahamu, lakini hawawaelezi. Muhammad anasilimisha jini, anamsilimisha shetani, anakuwa Muislamu. Mada ya leo, majini dini gani? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Rudia tena, ndio hiyo.
Sema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Kwa bahati mbaya.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Asante. Jana Waislamu hapo walituambia Musa alikuwa Muislamu, Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Leo vitabu vinasema Adamu alishindwa kumsilimisha shetani kuwa Muislamu. Ni Muhammad peke yake. Maana yake hata Ibrahimu hakuweza, Daudi hakuweza, nani hakufanya hayo. Sasa wanajua kwamba viumbe hivyo majini ni viumbe vibaya, havistahiki kuwa katika dini kuchanganyika na wanadamu. Muhammad anasilimisha jini, anamsilimisha shetani, anakuwa Muislamu. Mtasalimika nini? Hamtasalimika. Shetani kazi yake ni kupoteza watu. Kwa ni lazima ajifanye kwamba na yeye eti ni mtu mzuri au kiumbe kizuri. Waislamu siku zote huwa wanayatetea majini bwana, tena nawapongeza kweli. Leo kuwasikia akiyatetea majini. Msomaji, Korani 51:56.
Nipo 51:56 nasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Huyo ndio Mungu wa Waislamu. Anasema amewaumba majini na watu ili wapate kumwabudu. Sasa Waislamu wanasema kuna majini mazuri na kuna majini mabaya. Nani alikwambia kuna mwizi mzuri? Unaweza kusikia kuna mwizi mzuri? Eti kuna mwizi mzuri na kuna mwizi mbaya. Mwizi ni mwizi tu, hakuna cha jini nzuri wala jini, wote ni mabaya, hakuna zuri hapo. Mada ya leo, majini ni dini gani? Bwana wetu Yesu Kristo alitupa mamlaka ya kuyakemea na kuyatoa, na ndiyo maana hayana nafasi katika dini ya Kikristo. Majini, mashetani yatabaki kwenye dini ya Kiislamu huko huko. Msomaji, hebu nisomee Marko 16:15 18.
Nipo Marko 16 mstari wa 15. Unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawazuru kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa mamlaka ya kukemea mapepo, majini, mashetani. Sio majini. Unatoka wapi? Natoka Saudi Arabia. Tutasikia leo hapa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Majini hayawezi akasema tunatoka London, thubutu. Au tunatoka Roma, huwezi kusikia. Nasikia Saudi Arabia, Irani, Iraki. Ndiko yanakotoka hayo. Taangalia baadaye kwenye kitabu kinavyokuja. Fanya mchezo nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Msomaji, Mathayo 8:28 mpaka 29.
Nipo baba. Mata
Majini yalipokutana na Yesu yalisema nini?
inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Gerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini wewe na wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Unaona maneno hayo? Yaani majini yalipokutana na Yesu, mapepo yalipokutana na Yesu, yalipomwona Yesu yakatetemeka.
Yakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kututesa wakati muda wetu bado. Yesu akasema, tokeni, hamwezi kukaa na mwanadamu. Leo Waislamu wanasema wanasali naye msikitini. Nini? Kwa hiyo majini hayana nafasi kwetu sisi Wakristo. Ndugu yangu Muislamu ambaye umepata neema siku ya leo kufika hapa, ni wakati wako sasa wa kuanza kuchunguza imani yako. Wewe umerithi tu Uislamu, hujui. Leo ni neema ya kipekee. Tutakuja kuangalia dakika 10 zinazokuja. Mnaposwali msikitini, mnapomaliza kuswali huwa mnasalimia ile asalamu alaikum wa rahmatullah, kushoto kulia, asalamu alaikum wa rahmatullah kushoto, mnamsalimia naye. Kama kuna mwalimu atapita leo atuambie mapema kabla sijaja kutoa siri hapa. Wewe umekuwa Muislamu unakwenda unaswali tu. Huyo leo unaambiwa tu ukimaliza kuswali salimia kushoto na kulia, unamsalimia nani? Hata ukiwa peke yako, hata ukiwa peke yake anaswali, akishamaliza tu asalamu alaikum wa rahmatullah, asalamu alaikum wa rahmatullah. Wewe huku hakuna mtu, nani unamsalimia? Tutajua leo hapa. Wakristo, haleluya! Amen. Mada ya leo, majini ni dini gani na wanasali wapi? Tutaangalia dakika zile 10 zinazokuja. Wakristo, haleluya!
Amen.
Sisi Wakristo tumepewa mamlaka ya kuyakemea hayo majini na kuyatoa, na ndio maana Muislamu anapokutana na Mkristo, Mkristo aliyekuwa barabara ambaye asiyejichanganya, naomba mnisikilize, na nyinyi mkijichanganya katika maisha yenu, mambo ya ulevi, mambo ya uzinzi, mambo ya uchafu, uchawi, takataka mbalimbali, shauri yako utakumbana nayo. Lakini ukiwa mtakatifu kisawasawa, yakikusogelea yanaogopa, kama vile alivyomwambia Yesu, tuna nini nawe wewe mwana wa Mungu, umekuja kututesa. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mada ya leo, majini ni dini gani?
Naam, asante sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Hizo ni dakika zetu 20. Sasa tunapeleka mikrofoni upande wa pili, ila nitoe tu angalizo kwa wale wanaopiga picha, utakuwa wahi mapema uonane.
Kuweza kuitoa aidha tuweze kuisema kabla hajatumbua maana yake. Basi inshallah moja kwa moja napenda kumpa mwalimu ili aweze kufikisha kwa upande wetu. Majini wana dini gani? Ndugu yetu amekwisha simama amesema majini yote, mapepo, mashetani ni Waislamu hao. Sasa sisi kwa mtazamo wa Kiislamu, majini wana dini gani? Ustadhi Saidi Juma Kijogoni, dakika 20.
Unaenda kwenye jukwaa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa dakika 20 kwa ajili ya kuzungumza dini ya majini. Majini wana dini gani? Umemsikia mhubiri wa Kikristo ametumia vyema dakika 20 na akazungumza yale anayoyaamini. Mwanzoni wakati anaanza mada yake alisema kuna baadhi ya Wakristo wanapanga katika majumba ya Waislamu, alafu wanaambiwa kwamba ukienda chooni lazima upige hodi. Sasa wao wanapata tabu, kwa nini chooni upige hodi? Labda sijui haya maelezo yanasaidia nini kuonyesha dini ya majini, lakini kwa sababu yametolewa, ili tukusaidie kitu kimoja.
Kupiga hodi sio udhalili wala sio utovu wa adabu. Kupiga hodi popote pale ni nidhamu. Kwa kama kuna mwenye nyumba amemwambia mpangaji wake anapotaka kuingia chooni, labda mtu ameingia ameghafilika kufunga mlango, asivamie tu kurupu akaingia, kwa sababu nadra sana choo kimoja kutumiwa na mtu mmoja, kwa sababu vyoo kawaida huwa vinatumiwa na mtu zaidi ya mmoja. Kwa kama kuna mwenye nyumba ya Kiislamu amewambia wapangaji wake, mkienda chooni mpige hodi, huyo anawafundisha adabu hao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu labda ana mashaka na adabu zao, kwa anawafundisha nidhamu. Kwa hivyo hili haliangalii chooni kuna nini. Hii sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili, anasema wao wana kawaida ya kufanya maombi katika majumba yanayomilikiwa na Waislamu, baadaye wanazuiwa, lakini akaigiza sampuli ya maombi wanayoyafanya, na mnukuu, alifanya ratatatata kwa jina la Yesu. Sasa ratatatata, hakuna maombi kama hayo, hizo ni kelele. Kwa hata kama mimi ningekuwa mwenye nyumba ningekuzuia. Kwa hapo aliangalii majini, aliangalii chochote. Ukiomba hakuna mtu anaweza kukuzuia wakati unafanya maombi, ila mwenyewe na nukuu ulichokifanya, ulifanya ratatatata kwa jina la Yesu. Hata kama mimi mwenye nyumba sio kukuzuia tu, na ninaweza kukuondoa katika nyumba yangu, sababu kwanza watoto wangu wadogo wanaweza wakaiga tabia hiyo mitaani, wakaonekana wamechanganyikiwa. Kwa sababu si vyema hata leo nikipita barabarani kusema ta, wewe mwenyewe pamoja na Ukristo wako utakaa kunijadili. Nimesema kile ambacho umekisema na sijatoka nje ya maelezo. Baada ya hapo akaja mhubiri wa Kikristo anasema majini ndiyo mashetani. Amekosea, hakuwa mkweli katika upande huo. Nafikiri labda ana kusudi la kuzungumza hivyo, lakini ukweli ni huu hapa, mimi ninaufikisha kwako hivi sasa. Majini sio mashetani, usichanganyikiwe, ila nisikilize vizuri nikueleweshe. Mashetani kwani ni kina nani? Majini ni kina nani? Nani anaweza kuwa shetani? Nani anaweza kuwa jini? Sehemu ya mwanzo nataka nitoe msaada kwa watu waliohudhuria. Jini ni aina fulani ya viumbe kama wanadamu, wanyama, ndege na vinginevyo. Lakini katika viumbe vilivyoumbwa na Mungu kuna viumbe vimepewa hiari katika maamuzi, wakiwapo wanadamu na majini. Wenyewe walipewa akili na wakapewa matamanio, wana haki ya kuamua ima kwenda sawa na yale anayotaka Mungu au kupinga. Sasa basi, mwanadamu akipinga anakuwa shetani, yaani kuna mashetani katika wanadamu. Hili jambo amelizungumza hata Bwana Yesu 6:70 Yohana.
6:70 Yohana inasema, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Bwana Yesu anasema kuambia wanafunzi wake 12, mimi sikuwachagua ninyi thenashara. Thenashara maana yake ni 12, na mmoja wenu ni shetani. Katika wanafunzi 12 wa Bwana Yesu kuna mmoja alikuwa shetani. Ushahidi ni Yohana sura ya 6 mstari wa 70. Hata aje mwinjilisti kutoka nchi gani hawezi kuficha hii aya isionekane. Wanafunzi wamechaguliwa 12 na mmoja ni shetani. Sasa je, katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa kuna jini? Jibu hapana. Wale wote walikuwa wanadamu. Lakini kwa nini mmoja aliitwa shetani? Kwa sababu aliingia, alizivaa sifa za uovu kwa mpinzani wa Mungu na mpinzani wa manabii. Akiwa mwanadamu anaitwa shetani, akiwa jini anaitwa shetani. Kwa hiyo ni sehemu ya mwanzo, lazima tuelewane hapa. Shetani ni sifa anayoipata ima mwanadamu au jini anayemwasi Mwenyezi Mungu, anapewa sifa ya ushetani, kama vile ambavyo Yuda alinenwa kuwa ni shetani, pamoja na kwamba sisi sote tunaamini kuwa Yuda ni binadamu. Kwa nini aliitwa shetani? Alikuwa shetani kwa sababu Yuda Alivaa sifa za ushetani. Yuda aliupokea ushawishi wa shetani akaingia katika chama cha shetani. Yuda akaitwa shetani. Kwa hivyo shetani kwanza ni sifa. Hakuna kiumbe maalum kinachoitwa shetani isipokuwa jini au mwanadamu anaweza kuwa shetani kutokana na uchaguzi wake wa kumwasi Mwenyezi Mungu na kuukumbatia uovu. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, akaja akatoa Lawi 17:7 kwamba Wakristo amesema hivyo, lakini andiko lilikuwa linakusudia wana wa Israeli, kwa sababu kimsingi jana tulikubaliana kwa Ukristo umeanza wakati wa Yesu kwa maelezo ya Wakristo, na kabla ya hapo hakukuwa na Ukristo. Vinywa vya Waislamu na Wakristo vilitamka hilo. Kwa hivyo tunatakiwa tunachokizungumza jana kibakie kama reference katika mikutano ijayo, ili watu waweze, tukimaliza mkutano siku ya mwisho, wajue yote tuliyoafikiana tukiwa tunafanya majumuisho, kwamba jana tulikubaliana Ukristo ameanzisha Yesu. Maanake wakati huo wa nyuma haukuwepo Ukristo, na sisi kama Waislamu tuna nafasi ya kutoa maelezo katika mada zitakazokuja baadaye, kwa nini kutokuamini kwetu kwa Ukristo ulianzishwa na Yesu, tunatumia vigezo gani na nani aliyekuja kuanzisha katika asili ya ibada tutazungumza. Kwa Walawi walikuwa na ushirikiano na majini, lakini Mungu akawaonya kwa kuwakataza. Maelezo haya yalikuwa mazuri sana. Kumbe wale Walawi walikuwa waovu, walishirikiana na majini. Alipotoa aya hii akaoanisha na tukio lililotuacha midomo wazi, eti kwamba hata Teresia kabla hajaingia katika Ukristo, alipokuwa Muislamu alipewa ofa ya kuchumbiwa na jini. Allahu Akbar! Teresia kachumbiwa na jini, lakini tunashukuru baada ya kuchumbiwa tu na jini, ushawishi wa mchumba wake jini ukamfanya aache Uislamu aende kwenye Ukristo. Takbir!
Allahu Akbar.
Wakristo wanapiga makofi kwamba mchumba wa Teresia jini amemshawishi kuacha Uislamu na akamuingiza katika Ukristo, dini ambayo inamfaa zaidi kuishi na mchumba jini na baadaye kufunga ndoa katika dini hiyo. Alipozungumza Simbaulanga akatoa Isaya 13:20. Isaya 13:20 akalitaja pango. Baada ya kutaja pango akasema kwamba huyo Muhammad ani Mwarabu atakaa si katika pango, na kule kwenye pango ndio kuna majini, na Muhammad aliingia pangoni akakutana na vitu kama hivyo. Lakini ile aya inakusudia Maka, ile Isaya. Hebu naomba sura ya 13 kuanzia mstari wa 19.
13:19 Isaya
Tatizo la yule mhubiri kule alikuwa ameshindwa kuisoma ipasavyo kwa ajili ya kuweka ukweli kwa watu. Sikiliza ukweli huo.
inasema, na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora,
Naam. Naam. Unaona, huu ni mji wa Babeli ambao kwa sababu ya uovu tunaambiwa mji wa Babeli utakuwa kama Sodoma na Gomora kwa Luti kule. Ehe.
hapo Mungu alipoiangamiza.
Hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora, na Babeli itakuwa hivyo. Ehe.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Huo mji wa Babeli hautakaliwa na watu tena kabisa. Naam.
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Wala watu hawatakaa ndani ya mji wa Babeli tangu kizazi hata kizazi.
Mwarabu
Mwarabu
hata piga hema yake huko,
yani katika huo mji wa Babeli Mwarabu hatakwenda kupiga hema, hatakwenda kukaa huko. Naam.
wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko,
Wachungaji hawatapeleka wanyama wao huko,
lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani,
Lakini huko Babeli watakaa wanyama wakali wa nyikani,
na nyumba zao zitajaa bundi na mbuni.
nyumba zao zitakaa bundi na mbuni, watakaa huko majini
Watakaa huko na majini watacheza
huko. Kwa hiyo ni mji wa Babeli, sio Maka hapa. Muhammad kapata nini Babeli? Kwa ulikuwa ni upotoshaji, ni technique kwa mtu ambaye hajui technique zinakwenda vipi. Ndio siku yake ya mwanzo kusikia muhadhara, anaweza akaona labda mwinjilisti kasema kitu cha ukweli sana, lakini kumbe 23 ni 19 tu jawabu la kile kilichozungumza linapatikana pale. Si vitabu vipo vya Muhammad Maka, ungeonyesha sehemu Muhammad Maka Alipokwenda kule akaja akatoa labda mwongozo na majini na vitu kama hivyo. Kuna kitu kingine juzi kilizungumzwa na leo kimezungumzwa, lakini huu ni wakati wa kuifafanua ili dakika 10 zitakazokuwa zimebakia niweze kuingia katika mada kwa maana ya kufundisha. Muhammad kimetolewa kitabu ukurasa wa 16 kwamba anajihofia nafsi yake kuchezewa na mashetani. Hili jambo likaonekana kama la udhalili kwa Muhammad, lakini naamini punde tu baada ya kulifasiri likaonekana kwa jambo la ushujaa, kwa sababu Muhammad anaogopa nafsi yake kuchezewa na mashetani, kwa sababu mashetani ni watu waovu au majini waovu wanaitwa mashetani. Hawa wakiweza kukutawala watakupotosha. Ndio maana Muhammad akasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kujihofia maana yake ni kuogopa. Sasa mtu anaogopa kuchezewa na mashetani, baada ya wewe kuungana naye kwa ile hofu yake, kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani yake na ni mpinzani wa shetani, wewe unatamka tamko hili kama la udhalili. Hivi mtu amesema ninaogopa, labda anajikunjulia neti hapa, najihofia mwili wangu kukamatwa na malaria, naweka neti vizuri, nalala mle ndani, najilinda kwa sababu nina hofu na kile kitu si kizuri kwangu. Muhammad anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, anajikinga ili mashetani wasije wakamchezea. Badala ya kumpongeza, mtu anatumia kitu hiki kama ushahidi wa kumfanyia udhalili Muhammad. Sasa tunafundisha, tunafanya kitu gani? Lakini lau ungelikuwa wewe una lengo la kufundisha, huyu anayehofia ungemtukuza, lakini kuna huyu hapa 5:4-5 Mathayo.
4:5 Mathayo inasema, kisha Ibilisi akamchukua Yesu.
Naam. Hii inatosha. Ibilisi alikuwa anamtembelea Yesu, kamchukua, hatujui wanaenda wapi. Haya, Yesu na Ibilisi, usaiba huu una faida gani kwa watu? Ukija utatuambia Biblia imesema kisha Ibilisi akamchukua Yesu. Tena Yesu ndo anachukuliwa, anapitiwa. Bwana twenzetu kachukuliwa, wanaenda. Haya, wewe utakuja utatuambia huu uswaiba wa Yesu na Ibilisi una faida gani kwa ajili ya safari ya kuelekea peponi kwa Wakristo? Haya mambo tusome kwa kufundisha. Tukisoma kwa kufundisha hata watu utaona wanakuelewa, lakini tukisoma kwa ujanja ujanja itakuwa hatari. Dakika zilizobakia baada ya kupitia hoja zake, hebu naomba niende katika kile nilichokusudia kufundisha mchana wa leo. Tuseme inshallah.
Allah.
Alisoma na mimi naomba nisome 51 56 Qur'ani.
51:56 Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema, wala sikuumba majini na wanadamu ila wapate kuniabudia.
Naam. Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa watu na majini nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu. Kimsingi nataka nikupeni faida na wote mfahamu kwamba viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu hakuna kiumbe kilicholetwa kwa ajili ya kuwepo. Kila kiumbe kina kusudio, yaani Mungu ana kusudio la kuumba kila kiumbe, na viumbe vyote kusudio la Mungu tumeumbwa ili turejeshe ule utukufu kwake, tumwabudu yeye. Sasa Wakristo watakaposema majini hawana haki ya kuabudu leo, watuambie sio viumbe vya Mungu au Mungu aliwaumba kwa kazi gani? Kwa sababu kusudio la Mungu kuumba viumbe vyote ni kurejesha utukufu kwake, kumwabudu yeye. Waje watuambie baadaye majini waliumbwa kwa lengo gani, kwa kazi gani? Kwa sababu tunavyojua viumbe vyote viliumbwa kwa ajili ya kumrejeshea Mungu utukufu wake, wamwabudu Mwenyezi Mungu. Takbir, takbir. Lakini hili silisemi mimi, hili silisemi mimi kwa sababu kwanza mhubiri wa Kikristo alinukuu aya, Yesu akaenda kwa majini, majini wakamwambia tunaamini wewe mwana wa Mungu. Majini wanamwambia Yesu tunaamini nawe mwana wa Mungu. Yaani hawa majini, tena majini waovu, mashetani, wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Katika huu uwanja anaamini Yesu mwana wa Mungu, anyoshe mkono juu. Haya, shikeni. Unaona imani yenu ilivyokuwa moja? Kwamba kumbe hii imani yenu kabla wewe hujazaliwa hujanyosha kidole, tayari kulikuwa kuna majini waovu, ndio imani yao. Na hawa waliamini kwa kumuona Yesu, wakamwambia tunaamini nawe mwana wa Mungu. Haya, hawa majini mtawatoa vipi kwenye Ukristo wakati washasema Yesu mwana wa Mungu? Anatafuteni ufagio wa kuwafagia hawa watoke kwenye Ukristo wakati Biblia ishawaingiza tayari. Tumsalieni Mtume Muhammad. Waislamu takbir! Kwa hiyo imani ya Kiislamu juu ya majini, sisi tunaamini imani ifuatayo.
Malaika, wanyama, ndege, majini, hivi ni viumbe vya Mungu na vina haki ya kushiriki ibada. Majini ambao wamesikia mafundisho wakati wa Bwana Yesu walikubali kile ambacho Bwana Yesu alikifundisha. Ushahidi, naanza majini wa wakati wa Injili 10:17 Luka.
Luka 10:17 inasema, ndipo wale wanafunzi 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana Yesu, hata pepo, mwalimu kasema majini, hata majini walitutii kwa jina lako.
Naam. Naam. Ndiyo. Unaona, wakati wa Yesu wanafunzi wanaenda kuhubiri, taarifa inaletwa, wanasema mwalimu, 70 wanarudi kwamba mwalimu, hata mapepo hata majini wanatutii, wanatuheshimu kwa jina lako. Takbir, takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo majini wanatii wanafunzi wa Yesu kwa jina la Yesu. Majini hawa wameipokea imani. Baada ya kuipokea imani, maajabu sasa ya karne, maajabu ya karne, walichopungukiwa Wakristo katika Ukristo wao kitu kimoja, wameshindwa kujitofautisha Wakristo wa kibinadamu na Wakristo wa kijini nyumba za ibada. Yaani Wakristo wa kibinadamu wajenge nyumba zao waabudu, Wakristo wa kijini wajenge nyumba zao waabudu. Waliposhindwa kujitofautisha, wakajikuta wako sehemu moja wote, na ndio maana kanisani kila kukicha hauachi kusikia kwa jina la Yesu pepo toka, ukatoka. Utamtoaje wakati huo Mkristo mwenzako? Na kila wakiwatoa hawaishi. Kila siku wanawatoa na kila siku bado wapo. Hivi unaweza ukatoa kitu usichokiona? Ukiona kila siku wanatolewa wale bado wapo, maana yake wameng'ang'ania, wamesema hii dini yetu wote, hatoki mtu hapa, na mpaka kiama kitasimama mtaendelea kuwatoa na hawatotoka. Ulishasikia Muislamu anatoa jini msikitini?
Hakuna.
Wana nyumba zao za kusalia. Yaani sisi na wao, unaona tumegawana hapa 50-50. Majini wa Kikristo, tatizo ya roho mbaya za Wakristo wamewafukuza majini wa Kikristo, wakati huo hawajawaambia wakasalia wapi. Unaona tabu ya Ukristo hiyo. Hebu tuende katika Qur'an sura ya 72 aya 14.
72:14 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
72:14. Naam. Aha.
72:14, mwalimu nairusha taratibu kama inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu waliokengeuka.
Naam. Ndio. Ndio. Wako miongoni mwa majini waliosilimu na wako miongoni mwa majini walioritadi, yani waliokengeuka, waliosilimu. Na kuulizeni Waislamu na Wakristo watakuwa dini gani? Na Wakristo jibuni, majini waliosilimu watakuwa dini gani? Nataka nisikie sauti kubwa ya Wakristo, waliosilimu watakuwa dini gani? Na wasiokuwa Waislamu watakuwa kina nani? Washaelewa, wanawakataa wenzao leo. Unajua hawa wanadhania sisi tukisema kuna majini wamekubali Uislamu ni udhalili, kumbe sivyo. Mungu kashaumba viumbe. Hebu 3:11 Marko, nimalize awamu ya kwanza nikakae chini nimsubiri kijana.
3:11 Marko inasema, hata pepo wachafu
Inasemaje? Andiko linasema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka mbele ya Yesu, wakalia sana wakisema, wewe Yesu, wewe, wewe Yesu, wewe ndiye mwana wa Mungu.
walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe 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 mwana wa Mungu.
Waislamu hawa alafu mje mtuambie hao majini wa huko wanaosema Yesu mwana wa Mungu ni gani? Asalamu alaykum.
Sina cha kuongeza katika hivyo. Moja kwa moja napenda kurejesha microphone kwa mwenyekiti mwenza ili tuingie katika dakika 10 za summarize. Mwenyekiti mwenza.
Matemkipa mpo? Wala kocha. Haleluya! Jamani, kijana amekubali kwamba majini dini yao ni Uislamu. Hakuna shida. Ndio maana yenyewe ya leo hiyo. Kamaliza mwenyewe. Hapo akasema kuna majini waliosilimu.
Watu wakaitikia Waislamu. Ili uwe Mkristo lazima ubatizwe. Utatueleza leo hapo wapi, aya gani majini yamebatizwa ili wawe Wakristo. Hilo la kwanza. La pili, kijana akaenda kwenye Marko 3:11 akasema majini yakamwambia Yesu, tuna nini nawe wewe mwana wa Mungu? Mstari wa 12 Yesu anasema nini?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Ehe. Ndio, majini yamepigwa stop. Hakuna kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Hey, stop. Sasa tuangalie kati ya Waislamu na Wakristo wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, mikono juu. Hawa hawajakatazwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tuangalie katika Marko 3:11 majini yalikatazwa yasiseme Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu mnakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Nyosheni mikono kama mnakubali. Ah, si ndio wale pale sasa. Si ndio waliokatazwa wale?
Anasema akawakataza. 11 inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia wakilia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Pepo wachafu. Lakini walipomwona ndio wewe. Yesu akafanyaje?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Sasa ukiona mtu anakataa asiseme Yesu mwana wa Mungu, ujue ni pepo.
Mchafu.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Mimi nampongeza kijana amekubali kwamba majini ni dini yao ni
Uislamu.
Kaenda tena kijana akasema, jana umesema oh, wana akina Musa kwenye Walawi. Sasa Walawi walikatazwa wasifanye uasherati na majini. Walawi kiongozi wao alikuwa nani? Musa. Sasa Musa anawaambia wana wa Israeli marufuku kushirikiana na majini. Waislamu wanasema Musa alikuwa Muislamu. Sasa Musa mbona anakataza majini? Ndugu zangu, mimi ngoja niwaambie, Waislamu Yesu anawapenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa akauliza swali, Wakristo nyinyi huwa mnawafukuza kwa jina la Yesu, toka. Sasa muyaambii yaende kusali wapi? Kumbe amekiri sisi tunayafukuza, maana yake sisi hatuna haja nayo kukaa nayo. Sasa yanapoondoka yanatafuta tafuta ya kwenda msikitini tini. Huku tunayafukuza. Wakristo, haleluya!
Amen.
Twende kitabu cha majini hiki kinasemaje? Hebu nyanyua juu.
Ulimwengu wa Majini.
Ulimwengu wa majini, twende.
Kitabu cha Ulimwengu wa Majini kimeandikwa na Sheikh Saidi Hamisi Mkama, ukurasa wa 6.
Aha.
Hiyo ndiyo hali halisi ya ushirikiano baina ya majini na binadamu.
Aha.
Kwa kweli majini tunajumuika nao katika mambo mengi kama vile ibada na kusikiliza darasa bila ya sisi kuwaona.
Aha. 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 Aha.
Majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani iliyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe. Unaona maneno haya? Asante sana. Kumbe majini kitabu chake nini?
Qurani.
Ndio kitabu cha majini.
Anaendelea anasema, ukurasa wa 31, ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Ndio? Right?
Jambo hili limesababisha wasio kwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai kuwa ni dini ya majini.
Twende.
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'an na wala hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha. Aha. Twende. Ndio? Kwa hiyo mpaka hapo, kabla ya kumaliza, uthibitisho ni tosha kwamba majini dini yao ni
Uislamu.
malizia mwanangu hicho
Anasema hata hivyo majini hawa kutoa salamu, kutoa azana, kusoma Qur'an, kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Walii.
Sharifu. Aha. Endelea mpaka ukurasa.
Hata hivyo majini haya yote
Yapo kwa Waislamu.
Endelea.
Hata hivyo, kuwataka watu kuvaa kanzu,
Wamevaa wale pale, zile pale. Endelea.
majini wataka watu kuvaa kilemba, akina mama kuvaa shungi na kuamrisha kufunga, kuhimiza hija, hitima na kusomewa maulidi.
Kilemba wamevaa wale pale, hata kijana Wale pale wamevaa shungi. Endelea. Ehe. Ehe. Ndio. Endelea.
Haijasikika hata mara moja, au ni nadra sana mtu kupandisha jini kisha akajitambulisha yeye ni papa au askofu au mchungaji
Ndio. Haiwezekani hata siku moja. Kitabu kinasema yani mtu akipandisha jini, mimi askofu, athubutu, haipo hiyo. Endelea.
au padri au kardinali.
Au padri, haipo hiyo. Endelea. Au kardinali, haipo. Endelea.
Kanisa aita Pentekoste, Sabato, Roman Catholic, Lutheran, Anglican na Moravian.
Au kanisa la Pentekoste, au Sabato, au Roman Catholic, au Lutheran, au Anglican, au Moravian.
Haiwezekani mtu apandishe jini aseme ametoka mji kama vile Paris, Washington, London, Roma.
Haiwezekani aseme hivi. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani mtu apandishe jini aombe asomewe kitabu cha Biblia, mfano aseme asomewe wa Korinto, Waefeso, Mathayo.
Haiwezekani. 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 Haiwezekani.
Haiwezekani jini kudai misa, sadaka, Krismasi.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani mtu apandishe jini lianze na kusema haleluya badala ya asalamu aleikum.
Haya. Unaona maneno hayo? Jini hawezi kusema haleluya. Ngoja niwaambie siri leo. Na hapa tunaposema haleluya, majini yanapata shida mpaka huko kote msikitini atikisika. Haya, tuseme wote haleluya.
Haleluya,
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Malizia na Arshad wanaposwali kule kushoto na kulia wanamsalimia nani? Mimi nategua kitendawili.
Kitabu kinaitwa Arshadul Muslim, yani tafsiri ya babu, mlango wa 16, kutoa salamu. Uchache wake asalamu alaikum, yani amani iwe juu yenu. Ukamilifu wake ni asalamu alaikum wa rahmatullahi. Muislamu anamaliza kuswali anasalimia kulia na kushoto, na anaposalimia hivyo atanuia kwa salamu hiyo kuwarejeshea imamu na walio kuliani mwake miongoni mwa malaika, watu na majini.
Fikiria mbali. Ndio maana wengine leo bado wanasikia masikioni Waislamu kwa mara ya kwanza. Walikuwa wanakwenda tu msikitini, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah. Sasa wewe ujiulize unamsalimia nani? Sikiliza leo usipinduke. Watu, malaika na majini. We majini dini yao ni Uislamu. Yapo msikitini huko. Na ndio maana yanapokuja huku yanawasumbua huku, tunayakemea. Toka, nendeni huko. Toka, nendeni huko huko huko. Kwa jina la nani?
Waislamu.
Kijana akasema, uliwahi kuona Waislamu wanawafukuza mapepo? Toka lini pepo akamtoa pepo mwenzake? Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake. Sasa atamwachia. Qurani 46:29, mafafanuzi hapo chini.
Na inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Malizia. Malizia chini kama muda unakwisha hapo chini kabisa. Mtume akasemaje?
Mtume akasema, ndugu zenu wa kijini walisikia maneno haya wakatoa jawabu nzuri kuliko za nyinyi Waislamu wanadamu.
Hiyo ni Qurani 46:29 inathibitisha kwamba Waislamu ndugu zao ni majini na wanasali nayo msikitini, wala hakuna shida. Rumi, Luka 10:17 18. Malizia.
Luka 10:18, kitabu cha Luka 10:18 inasema, naanza mstari wa 17, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anakutii kwa jina lako.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Unaona maneno, endelea.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Asante muda. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Majini dini yao ni Uislamu na wanasali wapi? Msikitini.
Naona Sheikh Kasonzo anakuja kubatiza.
No, haleluya!
Na ataitwa Paulo, ataitwa mzee Paulo. Naam, ila sijajua lengo lake nini, baadaye tapata habari kwa nini amekuja. Na huo ndio upendo jamani. Tunakwenda vizuri, hatuendi vizuri? Hivi kuna fujo hapa? Kuna uvunjifu wa amani hapa? Sasa hawa watu wachache wenye kisokorokwinyo wasiotaka tufanye mjadala namna huu wanaita kiame. Dakika 10, mwenyekiti mwenyewe.
Kinyogoli, dakika 10. Majini dini gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Allahu akbar. Unajua kawaida ya mijadala ilivyo, wewe nenda katika kile alichozungumza mwenzako. Kuna baadhi ya vitu vikishakuwa vimethibitika ukweli wake, hauna nafasi ya kuvitumia na watu wakakuelewa kama udhalili kwa sehemu fulani. Nilitoa changamoto moja, ningesaidiwa hiyo basi ningeona tabu sana kuwatambulisha mbele za watu majini waliosilimu kuwa ni Waislamu. Nilikuwa nataka nisaidie kitu kimoja. Mungu aliwaumba majini kwa ajili ya kazi gani? Ningesaidiwa hilo. Mimi nimesema kwamba viumbe vyote vimeumbwa kwa ajili ya kuabudu na majini wana haki ya kuabudu. Sasa nikaweka hapa mezani, akija aseme majini hawatakiwi kuabudu, hawafai kuwa Wakristo, dini ikiwa na majini washakuwa waovu. Sasa kazi yao wako duniani kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu ili waingizwe motoni lazima wawe wamepewa kibarua cha kuabudu wakikatae. Sasa sisi tuwapeleke tu waovu, huku haki ya kuabudu hawana. Wanapataje uovu wakati hawajapewa haki ya kuabudu? Yaani wanapataje makosa wakati hawajapewa jambo la kufanya ili wakishindwa kulifanya wao wamekosea? Sasa tumempa nafasi mwalimu katumia dakika 10, lakini mpaka anaondoka ameshindwa kusema chochote juu ya hilo. Kuna kitu kimoja kimezungumzwa hapa kwamba majini wanawalazimisha Waislamu kuvaa kanzu. Akasema na pale mnaona wamevaa wale. Kwa jamani, kila anayelazimisha watu kuvaa kanzu anakuwa nani?
Majini.
Waislamu nauliza, kila anayelazimisha watu kuvaa kanzu anakuwa nani? Jini. Jini la kwanza hili hapa 3:11 Luka.
3:11 Luka.
Naam.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili
Anasemaje? Yesu anasema mwenye kanzu mbili
ampe na asiye na kanzu.
mpe mwenzako moja naye avae. Mtatuambia hii jini namba ngapi hili? Tena anasema ukiwa na mbili mpe mwenzako moja avae, ili na nyie wote mpendeze mitaani. Na majini kazi yao kulazimisha watu kuvaa kanzu. Yesu akasema ukiwa na kanzu mbili mpe moja mwenzako. Hii ni jini namba ngapi katika orodha yenu ya majini ya Kiislamu? Acheni ukitamani maneno ya kuchomeka chomeka, baadaye anakuja kuwa mabaya kwa upande wako. Alafu akasema kwamba majini tunapoyatoa kanisani yanakimbilia msikitini. Sasa mbona sisi huku hatuyaoni? Lakini kila siku mnaendelea kuyatoa. Sasa yakitoka msikitini yanarudi tena huko huko au maana yake kila siku mnatoa pepo tu, kila siku pepo toka, utatoka kwa jina la Yesu na kuondoka hayaondoki. Mbona hatuyaoni msikitini huku? Hivi je, kuna mtu anaweza kutoa pepo duniani jamani? Hebu naomba nisomee Marko sura ya 9 mstari wa 14 ufafanuzi. Biblia ya
Katika Biblia ya inaitwa Biblia ya Kiafrika.
jamani, hii Biblia ya Afrika inyanyue juu kidogo watu wataiona.
Hii hapa.
Hii ni Biblia ya Afrika, haina muda mrefu, ya Roman Catholic.
Naam.
Tena hii hapa ni kwa ajili yetu sisi wa Afrika, inatutengeneza wa Afrika. Hebu sikilizeni wa Afrika tunaambiwa nini? Soma hapo ufafanuzi.
Inasema wa Marko 9:14, kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo kunafundisha kwamba
Naam. Naam. Kushindwa kwa wafuasi wa Yesu kutoa pepo kunafundisha kwamba
miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu
hakuna mtu anayeweza kufanya miujiza kwa kulitaja jina la Yesu. Utatoka mapovu mdomoni kwa kelele, jina la Yesu, yatakwisha mate yatakukauka, lakini huwezi kufanya muujiza wa aina yoyote. Biblia ya Afrika hiyo.
au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
Au kwa madai kwamba au mtu akijifanya mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu kama SIMBAULANGA alikuwa anasifiwa juzi, mwalimu, mtumishi, mchungaji na mtume, na yule dada Cecilia akampa utume SIMBAULANGA hapa hapa uwanjani. Sijaona mie kapewa utume hapa hapa uwanjani, kapewa utume na mwanamke mtume SIMBAULANGA.
Aidha kwamba miujiza inayokamiwa kwamba
Ndio.
Au wale wanaokamia tukafanya miujiza kwa ajili ya kupata sifa, kani makanisa ya wokovu hayo.
Haitendeki kwa jina lake,
Haitendeki miujiza hivyo kwa jina la Yesu. Maliza.
kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Yesu yupo kando kabisa na wanaojifanya wanafanya miujiza.
Waafrika
Waafrika wenzetu ni Waafrika, mnaambiwa Waafrika
tusiwe wepesi kudanganywa.
tusiwe wepesi kudanganywa na watu hawa wa Afrika.
Watu
Jamani, tunadanganywa eti majini yanatolewa msikitini, yanatolewa kanisani, yanapelekwa msikitini. Polycarp Pengo anasema Waafrika msiwe wepesi kudanganywa na hao walokule.
tunamaliza baba.
Maliza.
Inasema watu wanaokamia miujiza, watu wanaokamia miujiza hakuna wanalofanikiwa kwa jina la
Naam. Ndio. Ndio. Yesu. Hakuna. Watu wote wanaojifanya wao wana miujiza hakuna wanalofanikiwa kwa jina la Yesu. Sasa mada ya majini ishaeleweka, tumegawana 50 by 50. Wao wanao 50 ya kwao na 50 kwa Waislamu. Bahati mbaya wenzetu wanawakataa wenzao, na hii ni roho mbaya. Lakini mimi nataka nifike mbali zaidi kwa sababu ya upeo na ukubwa wa uwezo wa kufundisha tuliokuwa nao Waislamu. Nataka nifike mbali zaidi. Wakristo wao hawana majini wema, wana majini waovu, yani yale mashetani, na ndio maana wanasumbuana, wanawatoa. Lakini utaweza kumtoa shetani kanisani? Kwani shetani kanisani nafasi yake ni nini? Timotheo wa kwanza 1:20.
1:20, alafu usisahau 2:12 moja baba.
Masomo ya jioni hayo sasa, tuishe hiyo.
Timotheo wa kwanza 2:20 au kuanzia 18.
Naam. 1:20.
1:20 baba.
Naam.
Inasema na katika hao
Aha. Paulo anasema na katika hao wanafunzi wangu
wamo Himenayo
kuna mtu anaitwa Himenayo na kuna mwingine anaitwa Iskanda, ambao mimi Paulo
na Iskanda, ambao mimi Paulo nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane.
Mungu. Kumbe shetani ndio mwalimu wa Wakristo. Paulo anasema kachukua wanafunzi wake Himenayo na Iskanda, kaenda akawapeleka kwa shetani wafundishwe wasimtukane Mungu. Shetani anaweza akakufundisha usimtukane Mungu wewe? Hiyo Biblia Timotheo wa kwanza 1:20, andikeni. Wazee wa wasomei hizi kule kanisani, mbaya hizi za moto hizi. Sasa leo sisi tunakupeni maziwa ya bure, andikeni hizi mzipitie baadaye. Baada ya hapo, mimi nataka niwape kitu kikubwa sana. Wakristo wote wanamwamini Petero. Yaani Petero ndio aliyokabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni kwa Wakristo. Wakristo wote wanaamini. Atakalolifunga Petero duniani linafungwa mbinguni, atakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Huyu Petero mwenyewe ni nani? 16:23 Mathayo.
Inasema Yesu akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Naam. Yesu akageuka akamwambia Petero, Petero mwenyewe ni shetani. Anamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani. Petero kaitwa shetani na Yesu. Hawa Wakristo mtamkimbia vipi shetani? Nataka nimalize. Wakristo sasa hivi wapo katika Kwaresma, wataadhimisha Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu. Kufa na kufufuka kwa Yesu ni ukombozi kwa Wakristo. Aliyefanikisha ukombozi wao nani? 22:3 Luka.
22:3 Luka inasema
Naam. Ndio.
inasema Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda Iskarioti.
aitwaye Iskarioti.
Yuda alipoingiwa na shetani, baada ya kuingiwa na shetani, Yuda akamsaliti Yesu. Baada ya Yuda kumsaliti Yesu, Yesu akakamatwa akapigwa msalabani. Wakristo wanahuzunika. Kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu, alipowambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Huzuni iliyokuja kuwakomboa Wakristo. Wanapiga makofi. Yule kule alisoma aya za Qur'ani, ndio maana tunaimba kidogo. Sasa shetani kamwingia Yuda, Yuda kumsaliti Yesu. Yesu kakamatwa, kawekwa msalabani. Kuwekwa kwa Yesu msalabani ni ukombozi kwa kina nani? Kwa Wakristo.
Kristo? Swali la msingi na lenye faida. Yesu kusulubiwa kwake nyie mnakombolewa, lakini Yesu asingesulubiwa bila kusalitiwa na Yuda. Yuda asingemsaliti Yesu bila kuingiwa na Shetani. Shetani ni mwovu, kamwingia Yuda, kamsaliti Yesu, kawekwa msalabani, mmekombolewa. Shetani ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa kuhakikisha Yesu anakufa, anatengeneza mazingira ya ukombozi wa Kristo. Mnampa nafasi gani Shetani katika kanisa kwa kufanikisha ukombozi wenu? Maana sio vitu vya mchezo. Sumbawanga alikuwa anacheka mwanzo na vijana wake, sasa hivi naona wamenyamaza. Wakristo nipigieni makofi kidogo, mimi si shehe, nipigieni makofi basi. Hamtaki sasa hivi. Haya. Waislamu takbir. Waislamu nimalize nisimalize? Kiti cha enzi cha Shetani kiko wapi? 2:11 Ufunuo.
Inasema na kwa malaika kanisa lililoko Pergamo andika,
Inasemaje? Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
haya ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali,
Haya ndiyo anayonena yeye aliye na huo upanga mkali.
na pajua ukaapo,
Hapo kwenye kanisa Pergamo, malaika anasema napajua ukaapo kanisani hapo.
ndipo
Hapo kanisani nipo. Nipo cha nani?
penye kiti cha enzi Shetani.
Nipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Muda umeisha?
Njoo kae.
Imeeleweka hata hiyo.
Samahani mwenyekiti, sisi tulikuwa hatujagonga, ni dakika 9 na sekunde 20 na sekunde 17. Baba Askofu ndiye aliyogonga, sio sisi.
Haya.
Kwa hiyo mlikuwa sasa hivi imekuwa wapi?
Hebu ngoja niweke vizuri hapo.
Muda ulikuwa bado.
Hebu
Amegonga kule kule juu.
Sasa alogonga microphone ni nani?
panda juu.
Malizia.
Malizia sekunde hizo.
Malizia.
Hebu taratibu. Malizia sekunde hizo zilizobakia.
Haya, na timekeeper nilisema mwe mnatumia simu yenye saa moja, alafu muwe mnaweka stopwatch. Stopwatch ndio nzuri zaidi kuliko saa yenye sekondi za kawaida. Basi akijaribika kitu, mwenyekiti mwenza huko, mwalimu wako amekaa kwa sekunde takriban kama 27. Washa hiyo mic tu, washa mic yako vizuri. Fundi mitambo, kuna mic moja kuika pale na upande wa kule juu.
Tutengeneze mazingira. Siku zote nasema tunahitaji ili mkutano wetu uende salama, tunahitaji kuwa ni wenye kuvumiliana na kuweza kusikilizana. Kikubwa ni kwamba tuweze kusikiliza, kutafakari, kuzingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Mkutano wetu siku ya leo ni kwamba unamalizika saa 11:30. Ndugu zetu wameomba dakika 10, ina maana baada ya hapo tutakuwa na nusu saa ya maswali. Sidhani kama hili ni tatizo ikiwa utaratibu huu unakuwa ni wenye kuendelea, ili wabakie huko huko. Sasa viswali yenyewe bakie kwenye kitabu na naye mzee. Haya, mzee Sumbawanga naye. Haya bwana, sasa tupige makofi.
Dakika 3. Hapo hapo matatizo. Paulo Kocho.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kulingana na mada ya leo, majini dini yao dini gani? Mada imehitimishwa kwa kutamkwa kwa mujibu wa vitabu ya kwamba majini dini yao ni dini ya Kiislamu. Mwalimu wa kule anasema wako majini makundi mawili, wako majini Waislamu na wako majini wa Kristo. Hajatoa aya. Ili uwe Mkristo lazima umwamini Yesu na ubatizwe uwe Mkristo. Ili uwe Muislamu lazima umwamini Muhammad na usilimu. Tumetoa aya, majini yalimwamini Muhammad yakasilimu, sura ya 72 aya ya kwanza hadi ya 14.
Sura ya 72 aya ya kwanza mpaka ya 14.
Hamna haja ya kuisoma, ishasomwa. Sasa naomba niweke swali dogo tu, kitabu cha Ulimwengu cha Asili ya Majini, ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwa Adam na Hawa
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ndio. Ndio. Maliza.
Inaendelea kusema pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu.
Asante kabisa. Muhammad amemsilimisha shetani, shetani akawa Muislamu. Muhammad kayasilimisha majini, majini yakawa Maislamu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Je, kwa maelezo ya hadithi hiyo na kitabu hicho, Mtume Muhammad kwa kuyasilimisha majini na kwa kumsilimisha shetani alikosea au alifanya vizuri? Hilo ndo swali langu. Narudia, Muhammad kamsilimisha shetani, Muhammad kayasilimisha majini yakawa Maislamu, ili tujue kwamba hawa ni viumbe wema, hawana shida. Muhammad kwa kumsilimisha shetani na kuyasilimisha majini alifanya vibaya, yani alikosea au alifanya vizuri? Asalamu alaikum.
Haya, mwenyekiti mwenza, mimi siongezi chochote kwenye swali hilo. Kwako.
Kwanza nashukuru mwalimu, nafikiri swali limeeleweka, sina haja ya kuliongezea chochote, sababu huku kila mtu analitaka. Naomba atakayekwenda kujibu ajibu kwa hekima kubwa na busara hili swali. Ustadh Ibrahim.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali lake ni zuri kwa sababu ametaka kujua, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Alifanya vizuri kumsilimisha shetani ama alifanya vibaya? Alifanya vizuri kumsilimisha jini ama alifanya vibaya? Hili ndio swali la msingi ambalo yeye amelijenga. Nianze kujibu swali la msingi. Bwana Mtume Muhammad alifanya vizuri. Naanza kujibu swali la msingi. Alifanya vizuri kuwatoa kwenye Ukristo kuwaingiza kwenye Uislamu, kwa sababu Marko 3:11.
Marko 3:11 inasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe Yesu ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu nini? Wewe Yesu. Unaona sasa? Kwa hiyo hawa mashetani walikuwa wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wenye imani hii wanaokubaliana na mashetani kwamba Yesu mwana wa Mungu, mkono juu.
Wameshasilimu.
Sijaelewa. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Wanaokubaliana, sijaelewa. Wanaokubaliana na hao mashetani kwamba imani yao ni moja, Yesu ni mwana wa Mungu, mkono juu. Unaona sasa? Sasa kazi ya Muhammadi akawafanya hao mashetani waache kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Aliwakataza wapi baada ya kutambua? Qur'ani 72:11.
72:11 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
72:11 Inasema hivi, inasema, na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo, tumekuwa njia mbali mbali.
Changamka. Naam. Naam. Endelea. Sasa katika majini wako wema na wengine wako wabaya. Ndio maana sasa wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kazi ya Muhammad ikawa kufundisha watu wapate kujua kwamba Mungu hana nini? Hana mtoto. Walipotambua wakasilimu, wakatoka kwenye Ukristo wakawa Waislamu. Hapo vipi? Sawa sawa. Sasa baada ya hapo kuna kitu kimoja lazima tuwafundishe Wakristo. Hebu mimi nataka ziacheni akili zenu ziwe huru.
Muweze kujifunza jambo moja la msingi kabisa. Naomba usome Zaburi 36 mstari wa 6.
36:6 Zaburi inasema 33:6 inasema hivi, 33:6, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Naam. Changamka. Changamka. Mungu Simama. Kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika na jeshi lote la Mungu kwa pumzi ya Mungu. Hebu tuliangalie hilo jeshi la Mungu. Je, katika jeshi la Mungu majini wamo ama hawamo? Tunaangalia katika jeshi la Mungu. Nyakati wa Pili 18:18 inasemaje?
Inasema Mikaya akasema, sikilizeni neno la Bwana.
Akasemaje? Naam.
Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni
Simama kidogo. Mungu ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni. Endelea.
wamesimama mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Endelea.
Bwana akasema, ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili awe ashuke Ramoth Gileadi akaanguke?
Mungu akasema nini? Endelea. Endelea.
Basi huyo akasema hivi,
Simama kidogo. Jeshi la mbinguni likaanza kujieleza. Huyo anasema hivi na huyo anasema hivi. Jeshi la mbinguni, jeshi la Mungu mbinguni, kila mmoja anatoa hoja mbele ya Mungu. Ikawaje?
akatoka pepo
Akatokea jini ndani ya lile jeshi la Mungu. Jini akasemaje?
akasema, akasimama mbele za Bwana
Akasimama mbele za Mungu jini akasemaje?
akasema, je, mimi nitamdanganya?
Akasema nini? Unaona, jini anajieleza. Mungu anataka wakwenda kufanya kazi. Anasema nani atakayefanya kazi? Akatokea jini akamwambia Mungu, mimi nitaifanya hiyo kazi. Mungu akamwambiaje jini?
Bwana akamwambia jinsi gani?
Utafanyaje hiyo kazi eh?
Jini akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Akasema nini? Endelea.
Akasema
Nini?
utamdanganya na kudiriki pia.
Endelea.
Ondoka, ondoka ukafanye hivyo.
Mungu anamtuma jini, anamwambia ondoka ukafanye hivyo. Kama wangekuwa hawana ushiriki na majini, vipi Mungu wenu amtumie jini akafanye kazi yake? Kwa tusilete ujanja, lakini vile vile kwa kuwa wao wanasoma vitabu na wanavikubali, hebu na mimi nivisome. Soma hicho kitabu, bado nakusubiri dakika 5.
Nashukuru. Moja kwa moja narejesha microphone kwa mwenyekiti mwenza.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. 7:16 Qur'an.
7:16 Qur'an Surat Araf inasema,
Ninampongeza Ibrahimu, anasema Muhammadi kumsilimisha shetani kuwa Muislamu alifanya kweli. Amesema hajasema Kristo?
amesema
Kwa kuwa shetani amesilimu, amekuwa Muislamu, Uislamu utakuwa dini yake. Sawa sio sawa?
sawa,
Na shetani ameahidi kuwafanyia nini Waislamu? 7:16 Qur'an.
inasema kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Naam. Ndio. Aha. Ndio.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Waislamu mbele yao wanafikiwa na shetani, nyuma yao wanafikiwa na shetani, kulia kwao wanafikiwa na shetani, na kushoto kwao wanafikiwa na shetani.
na nyuma yao na kuumeni kwao na kushoto kwao. Wengi katika hao.
Hawana ujanja. Ndio maana hata Muislamu akiwa peke yake baada ya swala lazima aseme asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, kwa sababu kila upande yuko shetani. Mkweli mwaminifu, juzu ya kwanza na ya pili.
Akasema Mtume,
Swali langu la nyongeza naweka, maana la kwanza limekwisha. Kakiri Muhammad kafanya kweli kuwasilimisha shetani. Swali sasa, soma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kasema Mtume, anamwijia mmoja wenu shetani katika swala, basi anampuliza katika matako yake,
Na maliza.
anampuliza katika matako yake, naye aumtoka. Basi akiona namna hiyo asiondoke kwenye sala. Basi akisikia sauti ya kutoka upepo, anuse harufu ya huo upepo uliomtoka, ndiyo aondoke. Imeisha.
Asante. Ikiwa kweli shetani ni Muislamu Leo na leo ni Ijumaa, mmetoka kuswali. Ibrahim na Waislamu wenzako mmepulizwa. Na hii ni jambo la hatari kidogo. Na kwa mwaka mnapulizwa mara ngapi? Maana nchi hii kuna Waislamu wengine waheshimiwa. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa swali kutoka katika upande wa kwenu. Na kwetu sisi kila kinachoulizwa ni lazima kiweze kujibiwa. Ikiwa kimeulizwa kwa busara, kitajibika kwa busara. Ikiwa kimeulizwa katika hali ya kejeli, tutakwenda mfano wake. Ikiwa kimeulizwa katika mfano wa maneno makali, basi pia tegemeeni kuweza kupokea majibu makali, kwa sababu mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Ustadh Ibrahim, naomba uende ukajibu kama walivyouliza. Tutumie ustaarabu, tutakuwa na ustaarabu. Tumie.
Pasua pasua bwana.
Waislamu takbira. Labda mimi niwaambie tu Waislamu na Wakristo, mimi ni fundi sana wa maneno mabovu mabovu, lakini naona hawa Wakristo wamekuja kwa ajili ya kutaka elimu. Sasa mimi sifanane na yule. Unajua mwana wazimu akija chooni akachukua nguo zako, alafu kisha wewe ukawa una nguo ukaanza kumkimbiza, utakaonekana wewe ndio unaonekana mwenda wazimu kuliko yeye. Sasa mimi lazima nifundishe zaidi kuliko kufanya mambo ya kijingajinga. Sasa mimi naona niwaachie hawa kwa sababu elimu kidogo kule hakuna. Tuingie kwenye elimu sasa. Baada ya kuona vichekesho vya comedy, sasa tunaingia darasani. Katika darasa ambalo tunalolingia Wakristo na Waislamu, kwanza mnatakiwa mfahamu shetani kwa Waislamu sio Muislamu. Unaposikia mtu akiwa Mkristo akasilimu, anaendelea kuwa Mkristo, maana yake anaondoka kwenye Mkristo anakuwa Muislamu. Na unaposikia shetani, Mwalimu Saidi ameshafundisha shetani maana yake ni sifa, akatoa aya hii. Hebu rudia tena 6:112 Qur'an. 6:112.
612 Qurani inasema, Mungu anasema, na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini.
Unaona, katika watu kuna mashetani na katika majini kuna mashetani. Mfano, nikimsilimisha Damiani, yule ni shetani wa Kikristo, kwa akisilimu anakuwa Muislamu au tena shetani wa Kikristo. Sasa huwezi kuendelea kuuliza, lakini hebu tumwangalie shetani. Shetani katika Uislamu anakuwaje? 36:60 kwa a.
36:60 Qurani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na
36:60 naisoma baba, nimeshaipata.
changamka kidogo.
Inasema
Na
je, sikukuagizeni nyinyi wanadamu, sikukuhusieni enyi wanadamu kuwa msimwabudu shetani?
je, endelea.
Hakika yeye shetani ni adui yenu aliye dhahiri kwenu.
Ni nani? Subiri nitoe elimu. Kwa Waislamu shetani ni adui, na ndio maana katika kitabu kile alichosoma yeye labda ameshindwa kuelewa logic yake ni nini. Mimi nikitaka niende hivyo naweza nikatoa mengi kwenye Biblia, lakini hebu nifundishe logic yake ni nini, ina maana gani? Mfano, mtu unaweza kuwepo msikitini, wakati uko msikitini ukahisi hisia, ukiendelea na ile hadithi inasema wazi, ukahisi hisia kama umetokwa na haja ndogo ama umetokwa na harufu ya mchuzi. Ukihisi jambo hilo, Mtume anatufundisha anasema, huyo shetani ni adui yako. Usidhani kwamba umetokwa na hiyo hali, haijakutoka, bali kwa kuwa shetani ni adui, anataka akuharibie swala. Sasa kwa Wakristo shetani hawezi kuwasumbua kwa sababu ni shetani mwenzao. Kwa hiyo sio tabu hilo jambo. Lakini akasoma aya nzuri, akasema shetani anakaa mbele yenu, nyuma yenu, katikati yenu, kushoto kwenu. Hebu tuangalie sasa, kulia kwangu shetani, huku shetani, huku shetani, huku shetani. Alama ya nini hiyo?
Msalaba.
Ndio shetani huyo. Wewe ulikuwa muelewi tu. Waislamu takbir.
Allah akbar.
Lakini pili akasema, je, vile vitabu anavyosoma yeye, hebu na sisi tuangalie katika hicho kitabu wanachosoma Wakristo. Je, kuna majini wa Kristo ama hakuna? Soma kitabu
Mkali namba 8, changamka.
Asante. Upanga mkali, ukurasa wa 49 inasema, mara nyingine jini hutamka mgonjwa asiguse maji
Inasemaje? Mara nyingine jini Jini mara nyingine huwa anasema mgonjwa asiguse maji, ndio maana kanisani hakuna maji. Mtasikiliza, endelea kwa muda maalum.
kwa muda maalum, aghalabu huwa ni siku 40, na hii ni alama kuwa
Endelea. Na hii ni alama kuwa jini
jini anayemtumikia mchawi huyo ni Mkristo.
ni nani? Unaona sasa, na hii ni alama kuwa jini huyo ni Mkristo. Kwa jini Kristo anamtumikia mchawi wa kibinadamu. Na ndio maana ukiangalia Sumbawanga inaongoza 80, lakini tunaposikia huko Dar es Salaam, tuliposikia kama Sumbawanga aliposikia kwa dada yetu pale kwamba aliolewa na jini, na mimi niliposikia Dar es Salaam kwamba Sumbawanga wako wengi, kwa sababu kuna watu wengi walio Kristo. 80 kidogo, ndugu zangu, ndio salamu zetu katika jioni ya leo. Lakini vile vile hebu tutoe elimu zaidi. Mimi naomba ile jukwaa la Kikristo, hebu ondokeni kidogo katika maneno ya kawaida haya, tuje katika elimu zaidi. Hao watu maelfu wanataka elimu, hawako hapa kwa ajili ya mikelele, wanataka elimu. Sisi tunatoa ushahidi, hatupigi kelele. Mfano, mimi nikisema shetani na Wakristo ni ndugu, muda umekwisha. Asanteni sana.
Sasa mbona utoe salamu?
Asanteni sana tangu bungeni.
Haya, sababu umevaa tai. Haya, moja kwa moja nafikiri tuingie moja kwa moja
Kuna kijana mmoja alipanda pale akasema jini huwa anawaambia watu wavae kanzu. Yaani mimi hapa kwa mujibu wa yale maneno nimeambiwa na jini. Wakristo, Biblia zinauzwa pale kwenye Cathedral ya Roman Catholic. Chukueni msome, haitakiwi kiasi. Ili jua linatua alirudi, tunataka kuhesabiwa. Yohana 19:23.
Yohana 19:23 inasema, Yohana 19:23 inasema, nao askari walipomsulubisha Yesu walitwaa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu.
19:23. Naam. Safi. Naam. Safi. Naam. Unaona, kumbe hata Bwana Yesu alikuwa na kanzu. Mimi kwa akili yangu siwezi kusema Yesu alitumwa na jini. Mimi siwezi, ila wale watasema. Takbir.
Allah.
Mimi kwa imani yangu najua kwa kuwa Yesu alikuwa mtumishi wa Mungu, basi alitumwa na Mungu, si jini. Pale kuna baba askofu kavaa kanzu, mimi siamini katumwa na jini. Waislamu takbiri. Swali langu 670 Yohana.
6:70 Yohana, Yesu anasema, je, mimi Yesu sikuwachagueni nyinyi ithna ashara na mmoja wenu ni shetani?
Naam. Naam. Basi aya yangu nauliza, Yesu anasema katika ninyi thenashara nimemchagua mmoja wenu shetani. Swali, maneno haya ni ya kweli au maneno haya ni ya uongo?
Haya, kimsingi ni kwamba mwalimu ameuliza swali. Kwa mujibu wa andiko ni kwamba Yesu amechagua wanafunzi thenashara na mmoja wao ni shetani. Sasa maneno hayo ni ya kweli au si ya kweli kwamba katika wanafunzi wa Yesu mmoja ni shetani? Mwenyekiti mwenza.
Naam, asante sana.
Timekeeper Korokocho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mada ya leo, majini dini gani? Kwanza, tangu tumeanza pande zote mbili, tunashukuru na tunawapongeza Waislamu kukubali kwamba majini dini yao ni dini ya Kiislamu. Hapo kwanza mimi nawapongeza sana. Ndio maana unaona haya mengine yote yanayokwenda ni ya ziada. Wote huko wanazungumza shetani, Swali letu liliulizwa vizuri sana, wanapulizwa mara ngapi? Hatukusikia majibu ya aina yote yale, lakini ni safi sana kuonyesha kwamba majini dini yao ni ya Kiislamu. Kwa hiyo wale hawawezi kusema kwamba wanapulizwa mara ngapi kwa siku, hiyo hawawezi kusema. Lakini bahati nzuri kijana wetu, ndugu yangu mpendwa, sio katika Bwana, katika mwili, Mazinge anasema kuna kanzu. Kasoma andiko la kwenye Yohana kuhusu kanzu ya Yesu. Bahati nzuri kanzu ya Yesu haikushonwa kama ya Mazinge, lakini kanzu, yaani raha ya ile kanzu ni kwamba haikushonwa. Maana yake ni kanzu takatifu, sio ya kwako wewe. Haikushonwa tangu juu mpaka chini. Wewe fikiria hiyo, haikushonwa, red made special, lakini inaitwa kanzu. Sasa akauliza, je, hiyo nayo je? Sasa ya Yesu imeshuka, akaja hapo mbele hapo kuna baba askofu amevaa kanzu, je, kapulizwa na shetani kama mnavyotuambia sisi. Kitabu cha Kutoka 28, hii msikie imeamrishwa na nani? Kutoka 28.
Kutoka 28. Kutoka 28 nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Kuanzia mstari wa 4 hapo, punguza muda.
mstari wa 4. Inasema na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na ivera.
Ndio. Anza tatu hapo tupate nani anasema maneno hayo. Anza kwanza vizuri taratibu.
Tatu nasema, nayo utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ya kumtakasa ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mavazi atakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na ivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi.
Ndio. Kifuko cha kifuani, aivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi.
Nao watamfanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu matakatifu.
Watamfanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi. Asante sana. Kule wanashangilia sasa. Leo watakuja kusema na kuendelea mpaka huko mbele. Mkanzo wanazovaa wale wameambiwa na nani? Kwenye Korani kwanza sura ya kwanza mpaka ya mwisho hakuna kanzu takatifu hata chembe.
Hamna.
Sasa hii kanzu aliyovaa baba askofu ni kanzu ambayo imetakaswa, wala huikuti kanzu kama hii inakwenda kwenye baa, wanakwenda kuvaa matoroli, kusukuma matoroli. Huoni mtu anavaa kanzu kama hii sokoni. Nenda sokoni pale, wanauza, wanapopita matoroli wamevaa kanzu. Acha hiyo. Haleluya!
Amen.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu yetu, kwenye eneo la kanzu tumemaliza. Turudi sasa, akauliza Yesu anasema nimekuchagueni nyinyi, mmoja wenu ni shetani. Msomaji, Mathayo 16.
Nipo naanza mstari wa 21.
Kwa nini Yesu alisema vile?
Nasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, asha Bwana, hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Simama. Yesu anamwambia Petro imempasa kwenda Yerusalemu.
Haya.
Asante. Nyongeza. Na usubiri nyongeza. Tanzia hapo hapo nilipoachia.
Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mimi sikii neno. Mwenyekiti mwenza, habari ndio hiyo.
Nashukuru kwa kusikiliza kile kilichozungumzwa katika upande wa pili, lakini mimi ndiye ambaye nimempokea, nimempa ruhusa bwana huyu Kuja kuuliza swali, ila natoa tahadhari jamani, tunapokuwa yani, kama kuna maneno ya kuzungumza tuzungumze baina ya sisi kwa sisi wenyewe. Mpango wa kwenda kuwatukana watu wanaosukuma matoroli, jamani, wanatusaidia wale stendi saa zingine tukirudi na mizigo, tusiwaseme jamani. Haya, Ustadhi Mazinge, wasukuma mikokoteni, mtusamehe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua, ngoja nikwambie, hawa watoto mimi wananiita babu. Maana yake mimi huwa sitaki kuuliza swali gumu, na Wakristo wanajua nilichouliza. Yesu anasema nimekuchagueni ninyi thenashara, lakini mmoja wenu ni shetani. Nikauliza maneno haya Yesu kasema kweli au kasema uongo? Wewe ungekuwa fundi ungekuja kusema kasema uongo au kasema kweli, ili Wakristo wajue unamfuata Yesu. Mimi kwa kuwa Muislamu najua kasema kweli. Sasa wewe mpinge Yesu, alafu unasema oh, katika nini tumeona dini majini yana dini Waislamu wanataka wakuelewa Kristo. Kama Yesu anasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, hawa viumbe wamekubali dini hiyo iliyosema wahubiriwe. Wewe ungewaambia Wakristo sasa, hawa majini dini yao ni dini fulani, wamekuwa Waislamu kwa sababu hawajaona dini nyingine, hawajaona dini. Sasa swali langu nauliza, niko pale pale, alafu nasema oh, haijaonekana. Kitabu kimesema, soma hicho.
Upanga mkali ukurasa wa 49 inasema, mara nyingine utamka mgonjwa asiguse maji kwa muda maalumu, aghalabu huwa ni siku 40, na hii ni alama kuwa jini anayemtumikia mchawi huyo ni Mkristo.
Upanga mkali asemaje? Naam. Hey. Naam. Hey. Si hapa akapoteza dira mzee wenu, akasema kumbe Mungu anaamrisha kanzu. Sasa kama mlijua Mungu anaamrisha kanzu, huyo wewe ulisemaje ni jini? Uone unajicontradiction. Watakuelewa vipi hawa wasomi wa Mpanda,
Wa Sumbawanga
wa Sumbawanga? Watakuelewa vipi? Mara jini kaamrisha, mara Mungu. Nyinyi, mimi nilitoa sifa nikasema wafifa ni wasomi. Sasa someni 6:70 Yohana.
6:70 Yohana inasema, Yesu akajibu akasema, je, mimi Yesu sikuwachagueni nyinyi wanafunzi wangu 12 thenashara, na mmoja wenu katika nyinyi 12 ni shetani?
Safi. Hey. Naam. Hey. Naam. Ni nani? Swali langu nauliza, maneno haya aliyosema Yesu katika wanafunzi 12 yupo shetani. Yesu kasema kweli au kaongopa?
Haya, mwenyekiti mwenza.
Asante Sidi Simbaulanga.
Haya, asante.
Matamkipa Korokocho. Mada ya leo kwa wale waliochelewa, majini dini gani? Bado nawapongeza Waislamu, bado wanakubali kwamba majini dini yao ni ya Kiislamu, na ndio maana hata wanapokuwa pale msikitini wanaposwali ile ya kumaliza, wanasalimia jini la kushoto na jini la kulia. Sasa kijana akasema, mimi nimeuliza, Yesu anasema nimewachagua ninyi, mmoja wenu ni shetani. Akaishia pale 6:70 mpaka 71, ndio yeye aliulizia kwenye 70. Sasa isome hiyo 6:70 mpaka 71, halafu tutoe elimu kumfundisha kijana wetu Mazinge. Soma Yohana 6:70 mpaka 71.
Yohana 6:70 mpaka 71 inasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni Shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Waislamu takbir. Haya, Mathayo 16:21.
Mathayo 16:21.
Twende.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 sema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kuwa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Changamka, changamka. Petro.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, asha Bwana, hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Waislamu takbir. Asante sana. Sasa tusimame hapo. Wanaosema Yesu amekufa na kufufuka mikono juu. Sasa tutakuangalia shetani akina nani. Wanaosema Yesu hakufa wala kufufuka mikono juu. Yesu anasema nenda wapi?
Nenda nyuma yangu Shetani.
Yesu anasema nenda wapi?
Nenda nyuma yangu Shetani.
Yesu anasema nenda wapi?
Nenda nyuma yangu Shetani.
Kwa hiyo wanaosema Yesu hakuteswa, hakufa, Yesu anawaambia waende wapi?
Nyuma Shetani.
Ambayo ni nani? Wanaosema Yesu hakufa wala hakuteswa, ili wawe mashetani kama vile Yesu anamjibu Petro, mikono juu. Haleluya! Usivamie andiko kwenye Biblia. Biblia ni bahari. Biblia ina sura 1189. Qurani ina sura 114 tu. 114 tu Qurani, na Biblia ina sura 1189. Ni kitabu kikubwa. Twende, hebu tumalize na ile kanzu. Huyu akasema sasa Mungu anasema Haruni avae kanzu. Ina maana Mungu huyo ambaye ni shetani. Sasa sikiza kanzu yako wewe unaambiwa na nani? Somaji.
Kitabu cha Ulimwengu wa Majini inasema, hata hivyo majini huwataka watu kuvaa kanzu, kilemba, akina mama ushungi.
Sawa, tulia. Kwa hiyo Waislamu hizo kanzu zenu mmeambiwa na majini ambayo mnasali nayo, ambayo dini yenyewe ya majini ni dini ya Kiislamu. Msomaji,
Na
dakika bado. Nani anagonga?
Tuendelee.
Bado dakika moja nzima ndugu zangu. Haya, msomaji msigonge huko. Msomaji, hebu twende kitabu kile cha Arshadu, malizia.
Nipo Arshadu.
Maana Waislamu ndio wamefika sasa. Changamka.
anasema kila Muislamu baada ya kuswali lazima asalimie kulia na kushoto. Katika salamu yake hiyo huwasalimia watu, malaika na majini.
Ndio mada ya leo. Tumethibitisha wazi kwamba majini, yani mashetani, yanasali kwenye msikiti na mnasali nayo. Ndio maana mnasalimia asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Asante sana. Na leo ukisikia tu adhana asalamu alaykum, jua tayari anasalimiwa nani? Jini.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Wakristo wote baki hapo hapo, tuna matangazo mawili nyeti huku hapo.
Na wasikilizaji wote nafikiri mtakuwa mashahidi, mtakuwa mnajua katika pande zote kilichoulizwa. Waislamu wameuliza nini, kimejibiwa nini, na Wakristo wameuliza nini, kimejibiwa nini. Lakini kumkichwa, nendeni mkatafakari nyumbani kwenu. Kesho mada tutaichagua, Yesu katumwa kwa watu gani? Mada ya kesho, Yesu katumwa kwa watu gani? Kwa Waisraeli au ulimwengu mzima? Mpaka Sumbawanga. Hiyo ndio mada ya kesho. Hii mpaka Sumbawanga mwenyekiti imeongezea. Lakini je, Yesu katumwa kwa watu gani? Ulimwengu mzima au kwa wana wa Israeli? Inshallah moja kwa moja napenda kumpa shehe wetu Sanze aweze kutufanyia dua.
Nimuombe shehe japo kwa ufupi tu kidogo.
Ar-Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana ya muyassiru kull asir wa taysirul asir alayka yasir.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana inna nahtaju ila albayan wa tafsir.
Amin.
Hajatuna ilayka kathira wa alim wa anta biha basir.
Amin.
Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah.
Amin.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kosa DVD za tangu juzi na nyuzi na majuzi zimeshafika. Ukimaliza neno la mwisho, njoo hapa mezani, au nenda kona ya kule, au nenda kona ya kule, na DVD zile za kuchinjwa njoo nione utazipata, au kule au huku. Karibu mzee Simba.
Asante. Kile kitabu cha je, kati ya Bwana Yesu na Muhammad nani anayestahili kufuatwa kiko pale, utavipata. Yaliyomo ndani, ujio wao duniani, kutumikiwa na malaika na kutuma, dalili za kiyama, utaelewa Muhammad amesema nini na Yesu amesema nini, utawalinganisha hao. Alafu kujua atokako na endako, alafu kurogwa na wachawi, utaelewa yote yako humo. Alafu kujua kusoma na kuandika, nani alikuwa chiwila na nani hakuwa chiwila, utayakuta kwenye kitabu hiki. Yote yako humo. Kufanya miujiza, kila kitu, na atakaporudi duniani, kila kitu. Kitabu hiki pia kina maswali 10 ambayo ukiyapata wewe jifunze, alafu utaendelea kukaa na Waislamu na kuweza kuwavua kuwaleta katika Ukristo. Asante, endelea. Fanya maombi kabla.
Bwana Yesu atubariki tunapoondoka hapa kuelekea majumbani, atulinde tukaendelee na ibada. Wale wanaosafiri wasafiri kuelekea